Kwa mara nyingine tena, Harry Mwijage. Watu wengi wanafanya biashara ya mtandao ila hawalipwi. So takufundisha ni jinsi ya kufanya biashara mtandao na kulipwa. Leo nataka nikuulize swali. Wewe ni kiongozi au boss? Biashara ya mtandao ni biashara moja ya tofauti sana. Inavuta watu aina tofauti tofauti. Inavuta watu ambao walikuwa na vyeo zamani huko, ambao walikuwa hawana vyeo, ambao wenye elimu, ambao hawana elimu. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba mtu ambaye hana elimu, hata mtu ambaye ana elimu, wana mentality ya kazi. Yaani mara nyingi wenyewe hawachukulii biashara yetu kama biashara. Wanataka kuwa mabosi, kwamba bosi mara nyingi inamaanisha kwamba kuwa bosi haimaanishi wewe ni kiongozi. Bosi ni mtu ambaye ana position, yani yeye anaweza akawa ni mwalimu mkuu, anaweza akawa CEO wa kampuni, anaweza akawa ana cheo chochote kule duniani, lakini kuwa na cheo haimaanishi kwamba ni bosi. Lakini kibaya zaidi ni kwamba dunia yetu ina embrace kuwa bosi, lakini katika biashara yetu anatakiwa uwe kiongozi. Kiongozi ni mtu aina gani? Kiongozi ni mtu ambaye yeye ndio anachukua initiative. Okay? Sio mtu ambaye analalamika. Yeye anatakiwa atatue matatizo. Nimeona watu wengi sana katika biashara yetu wanalalamika, wanadhani kwamba ameingia kwenye biashara, yule mtu aliyemuingiza ambaye tunamuita upline anatakiwa amfanyie kila kitu, manake hamna hichi, hakuna hichi, hakuna hichi, hakuna hichi, analalamika, analalamika sana. Nataka nikwambie kwamba katika biashara yetu hujoin kampuni, kampuni haikutambui. Inachokujua kwamba inajua ni mtu umejoin kwa mtu, yani haujajoin kwenye kampuni. Kwa hiyo kitu cha muhimu nataka nikwambie, natakiwa utake responsibility, manake utatue matatizo. Hiyo ni biashara. Assume kwamba hiyo biashara ingekuwa ni duka lako sasa. Labda wewe kwenye duka lako hamna umeme, unamlalamikia nani? Au bidhaa zimechelewa, unamlalamikia nani? So unatakiwa utatue tatizo. Na hii biashara ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tuache kuwa mabosi, tusifikirie kwamba hii ni bosi, huku ni uongozi. Kiongozi ni mtu ambaye anafanya vitu kwanza yeye, afu anawaambia watu wafanyeje. Bosi ni mtu ambaye yeye anawaambia watu wafanye wakati yeye amekaa. Okay. Katika hii biashara yetu watu wanakuangalia unachokifanya ndio unachokifanya. Kwa hiyo jamani, tuwe viongozi katika biashara yetu, tuweze kusolve matatizo, tutatue changamoto, kwa sababu hii ni biashara. Usizani mtu aliyekuingiza kwenye biashara atakutatua matatizo au kampuni iliyoingia itatatua matatizo. Hamna, matatizo yote unatakiwa utatue wewe mwenyewe. Wewe ni kiongozi, watu wanakuangalia wewe kama kiongozi. Kwa hiyo tuache kulalamika, tuache ubosi, ila tuwe viongozi. Tuache na mentality za kazini kwamba kazini unalalamika hichi hakipo, unalalamika hichi hakipo, unalalamika hichi hakipo. Lakini vile vile unapenda kuwa bosi, ukae pale uambie watu wafanye nini. Sasa huku unatakiwa ufanye kwanza. Nimeona hata watu katika biashara yetu mtu katoka kule kwenye sehemu yake, alikuwa ni bosi fulani, anataka kuhamishia ule mtazamo au mentality katika biashara. Biashara itakufa kwa sababu hii biashara hamna mtu aliyemwajiri hata mmoja pale. Watu wote wanajitegemea, wametoa hela zao, wameanza biashara zao wao wenyewe. Kwa hiyo jamani, muda wa kulipa kwenye biashara yetu imefika. Kwenye biashara ya mtandao. Kama ufahamu kitu chochote kuhusu biashara ya mtandao, ingia kwenye search video ambayo imeandikwa mfumo wa biashara ya mtandao. Subscribe kwenye channel yangu, hiyo video itakuelimisha juu ya biashara ya mtandao. Jamani, tuwe viongozi. Asanteni.